Rais jana ametupa heshima kubwa sana, amewapokea timu yetu hii pale uwanja wa Taifa, wote tulimuona. Mimi sitaki kusema sana maanake mimi mshabiki wa Mbao na Alliance, lakini tuliyaona yaliyokuwepo jana. Tuwapongeze sana Simba kwa ushindi. Lakini vile vile Yanga tuwapongeze kwa yote ambao wanakutana nayo. Ni majaribu ya maisha tu haya. Lakini mimi niseme tu kwamba jana Mheshimiwa Rais katupa heshima kubwa, na mimi najihisi kama wana Mwanza tuna deni kubwa la kumlipa Mheshimiwa Rais kwenye maendeleo ya soka kwa heshima aliyoitoa. Na ile sisi ujumbe kwa rais kwa niaba ya wana Mwanza ni kwamba ile heshima ni ya wana Mwanza. Wenzetu wao wametuwakilisha, tusingeweza kuwepo wote, lakini wametuwakilisha kimataifa, lakini kama mkoa wametuwakilisha, na sisi heshima ile Mheshimiwa Rais tunamwahidi, kwa sababu maendeleo ya michezo ni katika mojawapo ya eneo la utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi wengine tunawajibika moja kwa moja na wadau wengine. Hilo tu, wanahabari niwapongeze sana. Haya mafanikio tunayoyapata kuna mkono wenu mkubwa tu katika kutufikisha hapa. Tuendelee kushikamana. Wanahabari mmesaidia sana kuleta hamasa mkoani hapa. Tuendelee kushikamana kupromoti vipaji vyetu hivi ili viweze kwenda mbele. Na mimi nafikiri hawa ambao wametuwakilisha mara mbili mara tatu, sisi tutawatizama kwa jicho tofauti kidogo huko tunakokwenda. Lakini niseme mwaka huu tena kwa mara ya tatu mfululizo mkoa wetu ni mwenyeji wa michezo ya UMITASHUMTA na UMISETA, michezo ya sekondari na shule za msingi.
Altaf Mansour ni rais wa TSC Academy, lakini pia ni mkurugenzi wa kampuni ya Moil, na sisi ndio tumekuwa tunadhamini timu zetu za TSC kuanzia 2010, 2014 na sasa 2018.
Ndio. Samahani kidogo. Anza. Ndio. Ndio.
Na kwa baraka za Mungu, lakini pia kwa uwezo na bidii za vijana wetu tumepiga hat-trick ya finali.
Okay.
2010 tulikuwa runners up, washindi wa pili. 2014 tukawa washindi wa kwanza, na sasa mara ya tatu tumekuwa washindi wa pili kwa watoto wa kike.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kweli sisi kama Mansour tunafarijika sana, na hii ni mojawapo ya wajibu wetu kama Watanzania, kama kampuni binafsi kuitumikia nchi yetu.
Ndio.
Tulishaomba uwanja, kiwanja tuliomba 2014 tulipokuja tu tena tulikuwa hapa hapa tukaomba, tukaahidiwa kwamba tutapewa, lakini inaonekana mpaka sasa hivi hakuna kinachotokea. Vijana wetu wana uwezo, ni kuwaamini na kuwapa fursa ya kuweza ku reach potential yao, kwa sababu uwezo wanao.
Ndio.
Kwa hiyo kila mtu ajitokeze kwa nafasi yake, kwa uwezo wake, tu support vijana wetu, hasa youth teams.
Mhm.
Ndio future. Kama tunataka timu ya Tanzania iende kwenye finali za dunia, basi tuanze kupika sasa.
Okay.
Nikupe mfano kama Messi, Barcelona walimchukua wakati ana miaka 12 tu, lakini sasa unajua what Messi is.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri tukianza kupika asubuhi, nafikiri tutaweza kupiga hatua. Na nafikiri Mheshimiwa Rais jana ameongea tena kwa huzuni kwamba sasa tuna miaka zaidi ya 50 lakini hatujaenda World Cup. Kwa hiyo nafikiri tuanze mikakati sasa hivi. Sasa tukianza maybe in another 10 years tunaweza tukasema tunaweza tufanikisha tukafika kombe la dunia kama timu Tanzania.
Tumeshaandaliwa vizuri na tulipoenda kule tulienda kushindana na sio kitu kingine. Kigumu kilichokuwepo ni kwamba timu zote zilikuwa zimejiandaa, hamna timu ambayo ilikuwa imekuja kushiriki. Wote walikuwa wamejiandaa na wote walikuwa wamekuja kushindana. Kwa hiyo na sisi ilitupasa tukaze ili tuweze kushinda.
Mm.
Timu tuliyoihofia ilikuwa ni England ambayo tulikutana nao nusu finali, lakini tulikazana na tukaweza kuwashinda kwa 2-1.
Mm.
Changamoto iliyokuwepo ni kwamba wachezaji tuliocheza, tulicheza mechi zote wachezaji 7 tu. Kwa hiyo hiyo mechi ya mwisho wengine walikuwa wamechoka yani. Kwa sababu hakuwa na mtu ambaye sema kwamba angesaidia kama sabu hakuwepo. Tulicheza wachezaji 7 mechi zote. Kwa hiyo hata hiyo mechi ya mwisho kwa kweli tuseme tu kweli tulijitahidi kadri ya uwezo wetu, ingawa walitushinda kwa hilo bao moja. Kweli tumefurahi kwa ushindi tuliopata, maana tuliahidi kwamba tunaenda kupambana na ndicho kitu tulichokifanya. Kwa hiyo tunafurahi kuja na ushindi na tumefurahi pia kupokelewa hapa, tumepokelewa vizuri na viongozi wetu wa jiji la Mwanza.
Timu hii sasa kwa mara ya tatu Katika historia ya nchi yetu iliwahi kushinda South Africa, ikawa ya pili Brazil, imekuwa ya pili tena, imeingia fainali, yani inaingia fainali mara tatu mfululizo kwenye kategori hii ya watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu. Kwa unapozungumzia soka, kimsingi tukitaka kutenda haki, hakuna timu imewahi kutujengea heshima kubwa kisoka zaidi ya timu hii.
Hata mimi kabla sijaenda nilikuwa nafikiri mashindano rahisi rahisi tu, lakini baada ya kwenda nakuta kumbe ni mashindano makubwa na magumu, kwa sababu timu zote zinaonekana kuwa zimejiandaa kwa ajili ya kucheza ile World Cup. Sasa mimi niwapongeze vijana wangu kwa sababu sio kwamba walishinda kwenye urahisi, walishinda kwa kupigana, maana walikuwa wanapambana. Kwa hiyo ukiangalia timu zote, timu nyingine ni academy ambazo sio kusema kwamba ni ziko kwenye academy, kama ile timu ya Brazil ilichukua ubingwa ambao ndio ubingwa wa 2014 vile vile wako kwenye academy, yani muda mrefu sana. Kwa hiyo ni watoto waliolewa toka wakiwa wadogo mpaka sasa hivi wanaendelea, na ukiona wanapocheza unaona kwamba kweli wamekuwa muda mrefu nani. Kwa hiyo kifupi ni kwamba timu yetu ilifanya vizuri katika mashindano, tumefungwa magoli mawili tu, maana mwanzo walikuwa wanakataa kufungwa, tulikuwa tunashinda bila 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 mpaka semifinali ndio tukafungwa, tukashinda 2-1 na ile finali goli moja ndio ilikuwa. Kwa hiyo tunakusema vijana walijitahidi sana na wenyewe wamejifunza mambo mengi, kwa sababu wameona utofauti wa huku kwetu na wale wakati tulikuwa tunacheza, tulikuwa tunacheza timu mbali, kuna Marekani, kuna Uingereza, kuna Urusi, zile timu ambazo Brazil, timu ambazo zinajulikana kwenye ulimwengu wa soka ni timu ambazo ni nzuri. Kwa hiyo
Tumerudisha kombe, ndio imerudi walivyoahidi, lakini wachezaji wengi kutoka 2010, 14 tayari wako kwenye timu nyingi. Kuna wapo kwenye Kagera Sugar, Simba, Mbao. Kuna kijana mmoja anacheza third division in Germany. Kwa hiyo tuna wachezaji wote wapo, wengine wameenda shule. Tuna Sadok ambaye ni balozi wa Street Child World Cup, tuko naye, alikuwa paka huko amewakilisha Tanzania kama balozi, pia anasoma, lakini pia ni sasa ni mwalimu. Kwa hiyo unaona kwamba wengi wameenda shule, lakini wengi wanajiendeleza, na sisi tumekubaliana mikakati na Rais Karia kwamba baada ya kumaliza hili sasa kuna mikakati tayari tumeshapanga, na inshallah tukiwa tayari tutawajulisha.
Kwanza kabisa nipende kuwapongeza sana timu hii. Timu hii ambayo mlezi wao ni mbunge wa Kwimba. Mimi napenda sana nimpongeze mbunge wa Kwimba katika jitihada yake yote ya kuhakikisha kwamba timu hii inafikia malengo makubwa sana. Nimpongeze sana Mansur kwa kazi yake nzuri sana. Lakini pia nimpongeze sana Stanislaus Mabula kwa kazi yake nzuri sana, kwa sababu nusu ya timu hii wanatokana na Nyamagana. Kwa hiyo niwapongeze sana Nyamagana na mbunge wa Nyamagana akiwa ni mlezi na mtunzaji sana wa wanamichezo. Niwapongeze sana wabunge hao wawili, mbunge wa Kwimba na mbunge wa Nyamagana Stanislaus Mabula.